Hizi ni taarifa ambazo pengine hazitokuwa nzuri sana kwako, kwa mtu yoyote ambaye umekuwa mfuatiliaji mzuri kabisa wa familia ya Diamond Platnumz, na kuna vitu mbalimbali ambavyo utakuwa umegundua kuanzia mwezi wa 3 pale hadi sasa hivi mwezi wa 7. Kuna mambo ambayo tumeyasikia, kuna mambo ambayo yameonekana, lakini tulikuwa hatuna uhakika nayo, na sasa hivi kwa mara ya kwanza kabisa tumepata uhakika kwamba kweli kuna kitu ambacho hakijakaa sawa kati ya familia ya Diamond Platnumz, baina ya wanafamilia wa Diamond Platnumz. Hapa ninaongelea wanafamilia wote, kuna mama Diamond Platnumz, kuna Romy Jons, lakini pia kuna Esma Platnumz pamoja na Diamond Platnumz. Kumbe kuna kitu ambacho kipo na kuna ugomvi mkubwa sana ambao unaendelea kati ya wanafamilia, na hilo lote tumekuja kugundua siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya birthday ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, na kuna kitu ambacho kimejulikana. Basi moja kwa moja nikaona kwa nini nisikusogezee pembeni kabisa hapa tuweze tukajadiliana na tujue kwamba hili jambo limekaaje. Mwanzoni tulisikia kwamba Esma Platnumz alikuwa na ugomvi na familia nzima ya Diamond Platnumz, na baadaye pia tukaona kwamba Esma huyo huyo amekuja kuiomba familia ya Diamond Platnumz msamaha. Ilikuwa ni kabla ya mfungo, na watu wengi wakasema kwamba familia ya Diamond Platnumz kuna vitendo mbalimbali ambavyo Esma Platnumz anavifanya, basi familia hairidhii, haivipendi vile vitendo vya Esma Platnumz na vitu kama hivyo, lakini tulihisi kwamba ni story tu, hakuna ukweli ndani yake na vitu kama hivyo. Lakini jana tumekuja kuhakikisha kabisa kwamba kweli Diamond Platnumz na Esma Platnumz hawaongei na hawapatani kabisa. Hilo ni jambo ambalo linajulikana, na jana tumeshuhudia kabisa kwamba kumbe ni kweli kabisa hili jambo lipo na tumelishuhudia kwa macho yetu. Kupitia Instagram siku ya jana kuna video mbalimbali ambazo tumekutana nazo. Tumeona mama Diamond Platnumz alivyoandaliwa pati yake nzuri kabisa. Tumeona familia nzima ilivyokusanyika, na pati hii inasemekana kwamba aliyeandaa hii pati alikuwa ni Esma Platnumz. Sasa kuandaa kwa pati hii kwa Esma Platnumz, lengo lake ilikuwa ni wanafamilia wote waweze kukutana, waweze kufurahia, waweze kusherehekea pamoja birthday ya mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini cha kushangaza sana, tumeangaza kulia, tumeangaza kushoto, hatujaona picha wala video ya Diamond Platnumz akiwepo hapa, huku wanafamilia wote walikuwepo kwenye hii meza kwa furaha kabisa na amani. Lakini cha kushangaza, Diamond Platnumz hakuweza kabisa kuhudhuria kwenye hii event ambayo iliandaliwa na Esma Platnumz. Sasa za chini chini inasemekana kwamba sababu pamoja na chanzo ambacho kimepelekea Diamond Platnumz asihudhurie sherehe hii ni kwa sababu imeandaliwa na Esma Platnumz, na Esma pamoja na Diamond Platnumz sasa hivi hawapatani kabisa, na inasemekana kwamba kuna ugomvi kati ya Esma pamoja na Diamond Platnumz, na ndio maana Diamond hakuweza kabisa kuhudhuria kwenye hii event. Unajua hivi tunavyoongea Diamond Platnumz yuko Tanzania, na watu wanajiuliza sasa kama Diamond Platnumz yuko Tanzania inakuwaje kabisa akashindwa kabisa kuhudhuria kwenye sherehe ya mama yake mzazi ya birthday. Na kama ambavyo najua Diamond Platnumz na mama yake ni marafiki wakubwa sana, hivyo ingekuwa ni jambo la muhimu sana kuona kwamba Diamond angehudhuria kwenye sherehe ya mama yake, lakini kwa sababu tu iliandaliwa na Esma Platnumz, hii ikapelekea kwamba Diamond Platnumz hasite na asiweze kabisa kuhudhuria kwenye hiyo event ya sherehe ya birthday ya mama yake. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wameshtukia baada ya Diamond Platnumz kutohudhuria. Tumejua kabisa kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Esma pamoja na Diamond Platnumz. Hapo chini naomba uweze kuniambia kwamba unahisi chanzo cha ugomvi wa Esma pamoja na Diamond Platnumz, unahisi chanzo chake haswa ni nini? Tukutane hapo chini na utaniambia kwa makini kabisa. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.